WANAFUNZI WAWILI wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST wamepoteza maisha baada ya kuvuta hewa chafu katika mgodi wa machimbo ya madini ya Tanzanite uliopo katika mji mdogo wa Mererani, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara, ambapo walikwenda kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Wanafunzi hao waliofariki ni Given Machunde ambaye alikuwa mwanafunzi wa stashahada ya kawaida ya uhandisi wa madini na Ismaili Omari wa stashahada ya uhandisi wa mitambo, wote wa mwaka wa pili. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara SACP George Katabazi akithibitisha kutokea kwa tukio hilo amesema tukio hilo lilitokea mnamo tarehe 24 mwezi wa 7 ya mwaka 2024, chanzo ikiwa ni kuvuta hewa chafu. Hii ni Global TV.
Ni tukio tokea tarehe 24 mwezi wa 7 2024, yani majira ya saa 12 dakika 50 katika machimbo kwenye kitalu D cha mgodi wa Fanon Mining and Company. Hiki kipo kijiji cha Naisinyai, wilaya ya Simanjiro. Hawa vijana ni Maulidi Omari Ismail, miaka 25, mwanafunzi wa chuo cha Mbeya, chuo kikuu cha Mbeya, MUST, mwaka wa pili, na Given Enoki Machunde, miaka 23, mwanafunzi wa chuo, huyu ni mwanachuo wa chuo kikuu cha Mbeya, mwaka wa kwanza. Walifariki dunia baada ya kuvuta hewa chafu. Marehemu walikuwa, amini, wanafunzi hao walikuwa wakipata elimu ya miamba Tanzanite kwa vitendo. Kwa hiyo chanzo walivuta hewa nani? Walivuta ya, ilikuwa ni hewa chafu ambayo ilipelekea vifo vyao. Ile eneo limesitishwa kwa muda hapo ulipo nani kwa ajili ya taratibu nyingine ili kuhakikisha kwanza usalama unakuwa vizuri katika eneo hilo, lakini hakuna aliyefariki zaidi yao. Ni tukio la kwanza kama kwa kumbukumbu za upesi upesi, ni tukio la kwanza, lakini kwenye migodi wao yanatokea nyakati fulani yanatokea, lakini kwa mwaka huu ni kwa kumbukumbu kama sikosei itakuwa ni tukio la kwanza. Ni kuchukua tahadhari zote kwa maana ya usalama wao wenyewe na watumishi wa pale, kwa sababu kwenye migodi kuna tahadhari nyingi ambazo hao maafisa madini wa mikoa wao wanaopa tahadhari ya afya, kwa maana ya kwamba swala la hewa, swala la kuangukiwa na vifusi na mambo mengine. Kwa hiyo la msingi ni kuchukua tahadhari kwa ujumla, kwa sababu watu wa migodi huwa wanapewa vitu gani vya kuzingatia. Kwa hiyo wazingatie hususan kwa tahadhari ya au wachimbaji, kusije kusababisha vifo na pamoja na majeruhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.